Bila shaka mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Didas TV, naitwa Machumbe Tongano Lami Kristale, mtekelezaji wa makala yako ya kila siku. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, leo ni siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2025. Katika siku ya leo tuangazie hali ya usalama huko Katogota na Kamanyola na bondeni mzima mwa mto wa Ruzizi baada ya mapambano ambayo ilishuhudiwa kati ya waasi wa M23 na makundi ya wazalendo, ambako taarifa mojawapo zilizungumza kwamba M23 walichukua tena udhibiti wa Kamanyola na Katogota. Kuangazia hili ili kujua hali halisi ya leo, tunaungana naye Kasikuza Ndegesi Prince, msemaji wa wazalendo katika kundi la Kamanda Jenerali Kakobanya. Kasikuza Ndegesi Prince, unanifuata vizuri?
Ndugu mtangazaji, na kufata tano kwa tano.
Hali ya Uvira ni shwari au vipi muda huu? Mnaamka vizuri?
Hali ya Uvira mambo ni shwari kabisa, kila mtu ako mhekaheka za kazi yake na kwenda kanisani. Gisi leo ni Jumapili.
Bwana Kasikuza, wenda tugusie hali ya usalama iliyopo Katogota na Kamanyola kwa sasa. Je, wazalendo bado wanadhibiti Katogota au M23 ndo wanakaa eneo hili?
Mimi huwa naongea mambo ya ukweli. Kamanyola bado kuko M23. Najua nao walikuwa wakitoka kule Kamanyola wanakuya fika Katogota wanarudi, wazalendo nao wanaweza wakafika pembeni ya Katogota wanarudi. Ina maana hali ingali ile ile ya zamani ambayo watu waliendelea kuishi ya kujua kana kwamba M23 ndio ipo Kamanyola.
M23 ipo Kamanyola, Katogota ni wazalendo au ni wao wale wale M23?
Katogota ni mwingine ambayo iko inafanana kuwa ni zone neutre ambayo kila mtu ako anaenda anafika anarudi nyuma, mwingine anatoka ngambo za Kamanyola anafika anarudi nyuma.
Leo tunakuwa tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2025. Tangu mlipokaa kule mlipoanzisha mapambano dhidi ya M23 ulikuwa mwezi wa kwanza, hadi sasa kama ni takriban miezi mitano. Tuseme kwamba operesheni zenu zinachelewa. Kuna mipango gani ya kuwaondoa M23 Kamanyola, Nyangezi na mchukue mji wa Bukavu?
Unajua, mipango ya operation inatembeaga tofauti na mawazo ya raia. Raia anaweza akawaza mambo ingali inaenda bado inachelewa, kumbe wale ambao wanapangilia mipango ya operation wao wanaona tu wangali kwenye processes ya kugombola eneo. Na hii niko na kuhakikishia processes inaendelea ya kugomboa Kamanyola na vijiji vyote mpaka kufika katika mji wa Bukavu.
Tuseme kwamba inakuwa sinema gani bwana Kasikuza Ndegesi ambayo inafanyika? Waasi wa M23 wanapowakuta wazalendo Kamanyola wanapigana, wanachukua Kamanyola na Katogota. Pia upande wa wazalendo wanapotaka kushambulia M23 wanapiga M23 Katogota na Kamanyola, wanakomboa Kamanyola. Baadaye tena sinema hiyo inarudia tena, M23 wanakuja hivyo hivyo wanakamata Kamanyola na Katogota. Sasa raia ni watu ambao huenda hawataelewa kwa uharaka hicho kinachoendelea.
Ndugu mtangazaji, ninakuhakikishia kwamba hiyo sinema ni ingine strategy ya vita, juu kuna vita ambayo inachokesha adui. Kila kitu ambacho huku naona kenye wanadamu wanaona, kenye raia yetu inaona, ina maana kina signification yake. Ni kusema kwamba kuko mambo tofauti tofauti ambapo bunaendelea kukusanywa ili kudhibiti limoya kwa limoya, na kama hiyo sinema ingali, ina maana kungali vita ya kuchokesha adui kwa kusubiria kitu fulani kikifika, watu wanaendelea mara moja tu na kugomboa nchi.
Kuna taarifa kwamba mji wa Uvira umezingirwa na waasi wa M23 kwenye milima na maeneo mengine. Ni kweli ama ni uongo huo?
Hiyo ni mojawapo ya mahabari ya wale washabiki wa M23. Unajua hata Uvira, hata Baraka, hata Fizi kuko wale ambapo wanaamini na wanasubiri M23 ifike tu na wageuze koti. Wale watu tunao na njoo wako wanasambaza habari za uongo. Hiyo niko nakwambia, Uvira ni mwingine ambayo inadhibitiwa na uzalendo na jeshi la FARDC. Hakuna lolote libaya, watu wako salama.
Huo ukuta mliouzungumzia wa Yeriko ambao mnaufunga huko Kamanyola na Katogota, kwa imani yako ni Kwamba hata M23 waje 20,000 hawatauvunja huo ukuta kweli?
Ukuta ni wa Yeriko shemwana, ukuta upo na bado unaendelea na utaendelea kuwa ukuta kweli kweli. Hii niko nakwambia pamoja na maombi ya Mungu, kwani Mungu naye hakuage upande wa mtu ambaye anakuya kuvamia mipaka ya ndugu yake. Ukuta utaendelea na hakuna mtu atapita ukuta, hakuna adui atapita.
Bwana Kasikuza Ndegesi Prince, tunakushukuru sana kwa muda wako ulioungana nasi muda huu. Tunakutakia Jumapili njema, asante na kwaheri.
Mimi pia nakushukuru ndugu mtangazaji.